Madawa zenye ziliandikwa hapa ziko hapa. Sasa yuko hospitali. Mimi siwezi nunua. Dawa pekee ina cost 46,415. Hiyo ni dawa ambayo inatakikana. So mimi nataka kuambia Wakenya, mimi leo siongei hata siasa. Sitajiguza one term, sitaguza two term. Tafadhali naomba ule ambaye anaweza nisaidia hata si kipesa, kimaombi, hata kidawa, daktari anaweza ni connect na dawa. Tafadhali naomba mnisaidie zile ambayo madawa ziliandikiwa apate ameze hizo dawa. Nadhani hata mtu akiwa mzee aje, lakini mtu anaombewa, si ndio? So mimi naomba Wakenya, ule mwenye nilibaki na yeye ambaye ni grandmother mwenye miaka yake pia imeenda, tafadhali naomba msimame na yeye kwa maombi. Kama wewe ni daktari unaweza nisaidia, utanipigia tu nimlete hata kwa hospitali yenye huko mtibu, kama unaweza. Mimi si lazima pesa, naomba tu hiyo. So kwa nambari yangu ya simu tafadhali nimconnect ama unisaidie, nisaidie ule nyanya yangu kama mzazi wangu, ule ndio sasa mzazi. Juu sasa nikiona mama alienda mbinguni kitambo nikiwa 2 years, baba alienda mbinguni kitambo nikiwa 2 months, ule grandfather alienda hata kama sijui kama sijazaliwa. So mwenye alinilisha, mwenye alinisaidia ni huyu grandmother ambaye pia saa hizi hawezi. Sasa yeye akienda, mimi sasa itabaki aje? Ha? So kwa nambari yangu ya simu ni 0798 826101, 0798 826101. Asanteni na Mungu awabariki. Asante.